Katika kuleta umoja katika jumuiya ambayo ilikuwa ipo katika mwelekeo wa kugawanyika, watu kuchukiana, mwandishi wa waraka wa kwanza wa Yohane alitaka alete umoja huo kwa kuonesha kwamba wao wote wana hadhi sawa, wote ni watoto wa Mungu. Na anapokuwa anaandika kwamba ni watoto wa Mungu, ndani yake ana malengo mawili. Lengo la kwanza, wanao uwezo wa kuishinda dhambi, na lengo la pili, wanao uwezo wa kuishi kwa umoja kama ndugu. Unaweza ukaona kwamba jumuiya ya Kristo ya zamani, pamoja na kwamba ilikuwa na mateso kutoka nje, mahangaiko kutoka nje, kwamba kuna dhuluma mbalimbali, lakini pia hadi ndani matatizo yalikuwemo. Kwa hiyo jukumu la waandishi, jukumu la mitume kipindi kile ilikuwa ni kutatua matatizo ya ndani na kuwapatia nguvu wa Kristo dhidi ya matatizo ya nje. Na kusomea sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Watoto wa Mungu. Oneni basi jinsi Baba alivyotupenda mno, hata tunaitwa watoto wa Mungu. Na kweli ndivyo tulivyo. Ndiyo maana ulimwengu haututambui sisi, kwani haumjui Mungu. Wapenzi wangu, sisi ni watoto wa Mungu sasa, lakini bado haijaonekana wazi jinsi tutakavyokuwa. Lakini tunajua kwamba wakati Kristo atakapotokea tutafanana naye, kwani tutamwona vile alivyo. Basi kila mtu aliye na tumaini hili katika Kristo hujiweka safi kama vile Kristo alivyo safi kabisa. Kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Mnajua kwamba Kristo alikuja kuziondoa dhambi na kwamba kwake hamna dhambi yoyote. Basi kila aishie katika muungano na Kristo hatendi dhambi, lakini kila mtu atendaye dhambi hakupata kamwe kumwona wala kumjua Kristo. Basi watoto wangu, msikubali kupotoshwa na mtu yeyote. Mtu atendaye matendo maadilifu ni mwadilifu kama vile Kristo alivyo mwadilifu kabisa. Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi ametenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuiharibu kazi ya Ibilisi. Kila aliye mtoto wa Mungu hatende dhambi, maana anayo hali ya kimungu ndani yake. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu. Lakini yeyote asiyetenda mambo maadilifu au asiyempenda ndugu yake, huyo si mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo tofauti iliyoko kati ya watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Mpendwa Kristo, unaposikia maneno haya, jua na wewe utambue kwamba nawe ni mtoto wa Mungu. Katika nafsi yako ipo hali ya kimungu, ipo hali ya kutaka mema, ipo hali ya kuyashinda mabaya, kwa sababu nguvu ya kutenda mema katika nafsi yako ni kubwa kuliko nguvu ya kutaka mabaya. Asante sana kwa kunisikiliza.